Mama ntilie wanaofanya shughuli zao katika eneo la Mikocheni jijini Dar es Salaam wameziomba mamlaka kuangalia namna ya kurejesha ari ya usafi kwenye mitaro ya kupitishia maji machafu ambayo ipo karibu kabisa na maeneo yao ya biashara. Wakizungumza na Kurasa, mama ntilie hao wamesema kuwa hapo awali kulikuwa na utaratibu mzuri wa kuchangia shilingi 500 kila wiki kwa ajili ya kumlipa mtu anayefanya usafi, lakini toka ilipoanza operesheni ya bomoa bomoa maeneo ya wafanya biashara yasiyo rasmi, ari hiyo imepotea na kupelekea mitaro hiyo kuwa michafu, hali inayoweza kusababisha magonjwa ya mlipuko.
Usafi wa mitaro ulikuwa unafanyika vizuri tu kila Jumamosi, na tulikuwa tunafanya kwa mwezi mara mbili, na gari la taka lilikuwa linapita. Tulikuwa tunachangishana mwanzo 500 500. Baada ya hapo mwenyekiti akaja. Baada ya kuja mwenyekiti akatuambia kuna gari linakuja rasmi, litakuwa linapita kwa wiki, kwa mwezi mara 4. Nikaitisha kikao kweli hapa kama anavyosema udogo mwenyekiti wa hapa, nikaitisha wamama wenzangu hapa, tukakaa tukakubaliana mwenyekiti, baada ya kupata azimio kwa mwenyekiti, tuchangishane kila banda shilingi 5,000, tutapata mlinzi wa kutulindia hapa vyombo, tutapata na hela ya kusafisha hiyo mitaro. Na ni kweli hilo jambo limeenda ndani ya miezi mitatu. Baadaye ndio imekuja ile swala la bomoa bomoa, kuja swala la bomoa bomoa, mwenyekiti katusitishia gari haliji kubeba taka.
Hii adha kwa mimi naongelea kwa hapa sisi wenyewe hapa tulipo, tunaweza tukasema turudishe utaratibu wetu wa zamani wa kuingia kwenye mitaro, kufanya usafi kwenye mitaro, basi maisha yanaendelea.
Tulijiwekea kwamba kila baada ya Jumamosi tulikuwa tunatoa matakataka, gari likipita tunalipa. Lakini kikubwa kinachozingatia sasa hivi gari halipiti kwa wakati la usafi.